Zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulicheka kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe basi kwenye maneno mafupi ya mchana wa leo kwamba kwetu hapa msikiti wa Mtoro tumekuleteeni basi vitu mbalimbali mbali kwa ajili ya kumsherehekea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miezi hii kama ujuavyo, ndio miezi ambayo sehemu mbalimbali watu hukusanyika kwa ajili ya kumsherehekea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi usisherehekee bure bure tu, tumpambe basi mtume kwa kujipamba sisi. Namna gani? Angalia mapambo kama haya yako dukani kwetu hapa, lakini pia msikiti wa Madina wa Mtume sallam huu na umepambwa na vitaataa, wanafunzi wakivaa mashehe, alafu usiku mzima kuna wakawaka pale, patanoga sana. Lakini pamoja na hayo, viko vingine ambavyo haviwaki, lakini watu wavae kwenye kanzu unavibana namna hii namna hii huku na huku, vinanoga. Ni ishara kwamba tunakwenda kuyatukuza mazazi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama haitoshi, katika mapambo mbalimbali unaweza ukayapamba hata ndani kwako kuashiria kwamba upo katika kipindi cha mazazi ya mtume, ukaning'iniza haya maputo ndani kwako, Maulidi Mubarak namna hii namna hii, yananogelesha kama sio kwenye hadhara, hata kwako inajuzu. Lakini pia kuna jambo kitu kama hiki hapa, hii unaweka balbu kwa ndani, balbu inakaa ndani namna hii, lenyewe likiwaka taa kunaonekana msikiti wa Madina, bwana msikiti wa Maka, mapambo mbalimbali, sifa mbalimbali za Mtume sallam, kunakuwa kunapendeza na kutia nuru katika nyumba yako mtazamaji. Kama haitoshi tumeleta pia kanzu nzuri za kisasa kabisa za wanafunzi, za mashehe. Duka limesheheni kwa ajili ya kumpamba mtume tu, lakini pia kofia za sare ziko, ikiwa ni sare za madrasa kwa ajili ya maonyesho, halikadhalika au sare kwa ajili ya safari ya maulidi, ili mradi kuipamba hadhara, wanafunzi wawe na staili yao. Ziko kofia nyingi za staili mbalimbali ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Mtazamaji, ni hapa hapa Kariakoo, msikiti wa Mtoro. Mapambo ni mengi, lakini pia hata nyumbani kwako unaweza ukabandika hii, ukaibandika Nabii Mubaraka, bwana Maulidi Mubaraka, lakini ikawa umeitia kwenye stika fulani kwenye gari yako namna hii, inanoga kweli kweli. Kuashiria namna gani basi tumeamua kuyapamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikwambie bila kukuchelewesha, kuna kifaa chetu kingine hiki hapa, vyote vinapatikana hapa hapa msikiti wa Mtoro Kariakoo. Umeona hili? Hii ina sehemu ya kuchomeka umeme, pini mbili hizi hapa, ukichomeka kwenye umeme yenyewe hii pia inawakataa. Ukining'iniza pananoga kweli kweli nyumbani kwako, bwana, pananoga ndani kwako. Yote tunaashiria kwamba wakati wa nabii umefika. Pambo lingine hili hapa la nyumbani hili jamani, wakati wa mtume huu tunogeleshe majumba yetu, jamii zetu, watoto wetu waone kuna jambo tofauti la mfungo sita, mfungo ambao kazaliwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kariakoo, msikiti wa Mtoro ndiko tuliko hapa dukani, uliza kwa Saimu Gwao au kwenye duka la Mti Mkuu. Hapa ndio kunapatikana ile dawa maarufu ya Mti Mkuu, ndio inapatikana hapa, dawa ya uchawi, hasadi, pamoja na watu walioharibikiwa katika majambo yao. Hapa ukija utamkuta Muhidini, yuko kijana wetu mashallah, Muhidin ndio maarifu wanapatikana. Tu awamuone sura yake, wasije wakabambikiwa mwingine bure. Huyo ndio Muhidin. Lakini kuna Abdu Mwarabu pia huwa anapatikana hapa. Utamkuta yuko Abdu Mwarabu, Saimu Gwao mwenyewe hali kadhalika. Hata mimi tukijali, tasbihi ziko kwa watu wa uradi, tasbihi ziko.
Ukiamua kukaa chini umswalie Mtume mara 1000, mara 2000, jamani, kumswalia Mtume kunalipa, asikudanganye mtu. As-salatu ala nabii inalipa, lakini kwa vidole utasahau, utapoteza hesabu na kujua idadi wakati fulani inaongeza morali basi wa kufanya ibada. Ndio maana zimewekwa hizo kwa ajili ya morali, lakini ziko zile za kubonyeza, zile pia ziko tasbihi, kama wale ambao hawapendi kushikashika hizi za kuning'iniza, ziko hizi za kubonyeza bonyeza hizi, tichu, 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 unapata idadi. Lengo ni kupata idadi. Ukipata idadi unapata nguvu na morali wa kufanya ibada yako kuliko ukifanya kimya kimya. Nikukaribishe sana. Namba zetu za simu ni zile zile ambazo zitapatikana kwenye mtandao siku zote, 0713471090. Ukipiga simu hii unaongea moja kwa moja na Sahihi Mgwao mwenyewe, au mimi ukitaka kunipata vile vile namba yangu iko hapo 0713403775. Lakini zote yote kwa yote, ukija hapa vijana unaowakuta. Milango ya kuingia msikitini hapa si tuko hapa, ni opposite kabisa na msikiti. Pembeni kuna ngazi hapa ya kupandisha juu. Ni msikiti wa Mtoro. Watu wa mikoani wekeni oda, namba ndio hizo, tutawatumia kanzu kujipamba kwa maulidi, kanzu, kofia. Lakini tunafanya pia jumla na rejareja, wala usijali. Ukitaka kwa jumla, una duka lako liko Dodoma, Mwanza, Shinyanga, Mbeya, kila Mtwara, Masasi, kila mahala, Zanzibari, vitu vya jumla viko, lakini pia rejareja ziko, tasbihi kwa jumla ziko, kofia kwa jumla, kila kitu kwa jumla kiko na rejareja. Namba za simu hizo hapo. Usiseme oh, maulidi hii haijapendeza, kumbe wewe mwenyewe hujaamua kuchukua jukumu. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman, nasema karibu sana msikiti wa Mtoro Kariakoo. Shukran wa jazakallahu khair.